Mheshimiwa Humphrey Polepole atafuatiwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah. Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kuungana na wabunge wenzangu kuchangia mpango wa maendeleo wa tatu kwa mwaka 2021 22, 25 26, na nitapenda kujikita katika maeneo manne kwa ufupi. Moja, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika ya kwamba ulimwenguni biashara ndogo ndogo ndogo, biashara ndogo na biashara za kati ndio zinachukua asilimia kubwa ya chumi nyingi ulimwenguni. Kwa lugha ya Kiingereza, micro, small and medium enterprises ndizo ambazo zina constitute most of the economies ulimwenguni. Na biashara hizi ndogo ndogo, neno biashara, ukisema enterprise inaweza kuwa ni biashara, lakini ikisema enterprise inaweza kuwa kampuni ndogo, enterprise inaweza kuwa mradi fulani wa uzalishaji, enterprise inaweza kuwa shughuli ambayo mtu anaifanya kujiletea kipato. Nitatumia neno enterprise nikimaanisha kwa maana ya tafsiri hiyo pana. Watu wote waliofanikiwa ulimwenguni, mabilionea, matrilionea kwa mtindo huo, wote walianza kama micro entrepreneurs ama unasema small entrepreneurs. Na mimi ushauri wangu kwenye mpango, tujikite sana kwenye kuwezesha micro, small and medium enterprises, kwa sababu hawa ndiyo injini ya uchumi wowote, na ikiwepo hapa Tanzania. Kwa takwimu za kutoka mwaka 2010, micro, small, medium enterprises zilikuwa kama milioni 2.7 kwa maana ya wale ambao wamezianzisha. Lakini kwa sera yetu hapa Tanzania, ukitazama tafsiri, wanasema micro enterprises ni zile ambazo zinawamiliki chini ya watano, halafu wale wanakuwa small wanakuwa watano labda mpaka hapo mbele 10, halafu wale wakubwa wanaanzia 10 na kuendelea mbele. Hapa Tanzania watu wengi wanaosimama katikati ya ama mazao ya shambani na bidhaa inayokwenda kutumika nje ni hawa watu wa micro, small and medium enterprises. Iwapo tukiwawezesha vya kutosha, hili ni eneo lingine kubwa sana la kikodi ambalo linaweza kuchangia vikubwa sana katika pato letu la taifa. Kinachotakiwa kufanyika kwanza ni kuwatambua watu hawa. Watu wengi katika eneo hili bado sio rasmi, wanasema ni informal sector, lakini kimsingi ajira karibia zote kwa takwimu za mwaka 2010, micro, small and medium enterprises peke yao walikuwa wana constitute kwa zaidi ya asilimia 31 ya ajira zote hapa Tanzania, na hawa ni watu milioni 2.7 peke yake. Kama tungekuwa tumewafanya wawe mara mbili, maana yake wakawa kama milioni 6 hivi wale waanzishaji wa biashara. Na nazungumzia biashara hizi zote kwa maana ya kuanzia micro, small and medium, ni wale wenye kipato kisichozidi bilioni 1. Basi tungeweza kuona ajira zaidi ya asilimia 70 zinatoka katika eneo hili la biashara hizi ndogo ndogo. Rai yangu kwa serikali, tuwapatie uwezeshaji bila mzengwe, bila ya kuwa na milolongo mirefu, bila ya kuwa na bureaucracy. Na utaratibu ambao tayari serikali imeanza kuufanyia kazi mzuri sana, umekuwa na matunda, ni kuwatambua Watanzania. Sasa hivi kila asilimia kubwa ya Watanzania wana vitambulisho vya NIDA. Kitambulisho cha NIDA unaweza ukamfahamu mtu jina lake, ukiacha taarifa zile za msingi, lakini pia unaweza kufahamu anatoka wapi, ana shughuli gani, na tukiendelea kuboresha tunaweza hata kupata taarifa za kifedha na za kibenki za kila Mtanzania, benki yake ni wapi, anashughulika na jambo gani. Kwa hiyo tutakuwa tumewaondoa watu hawa wengi kwenye micro, small and medium enterprises kwenye kigingi kikubwa cha kupata uwezeshaji wa kifedha kwa msingi wa collateral ama wanasema dhamana. Si kila Mtanzania atakuwa na hati ya nyumba rasmi ya kwenda kupata mkopo, lakini siku hizi kwenye masoko ya kileo ya mikopo tumeanza kuzungumza kuhusu mbadala wa collateral kwa maana ya dhamana ile ya kidesturi kama hati ya nyumba, kwa kuanza kutoa ama mikopo midogo midogo ama Kutumia utambulisho ambao hauna shaka. Sasa hivi ukitumia ile kitambulisho cha NIDA na tukiweka vizuri zaidi watu wetu wa TEHAMA serikalini, inawezekana kujua mwenye kitambulisho hiki cha NIDA amekopa mkopo benki kwenye eneo fulani na hajalipa, au mwenye kitambulisho hichi cha NIDA ana perform mkopo wake mahali fulani vizuri zaidi. Kwa unapokwenda kwa mkopeshaji yoyote rasmi kwa maana ya taasisi, kwa kitambulisho tu kile kinaweza kupatia uhalali wa kupata mkopo. Tunapozungumzia wanaoingia kwenye soko la ajira ni zaidi ya watu milioni 1 kila mwisho wa mwaka. Hawa watu wanaoingia huku ni vijana, na hawa vijana hawana hati za nyumba. Kama tukiweka utaratibu mzuri wa kuwatambua wakapata vitambulisho na tukapata wanasema guarantees kutoka kwa ndugu wa karibu, na ndivyo ambavyo wenzetu wa mashariki ya mbali Thailand wamefanikiwa kuwakopesha watu wengi sana na kufanikiwa, ni kwa sababu ya kutumia utaratibu kama huo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili litatoa ajira nyingi sana. Hawa ndio ambao baada ya kiwanda kutoa bidhaa wao ndio watachakata, ndio watasambaza kidogo kidogo. Hawa ndio ambao mgodi ukianza ndio watakao kwenda kuchukua madini yatakayotolewa na kuyauza kidogo kidogo, na ushahidi upo kwenye eneo la madini. Hizi bilioni nyingi zimetokea ni kwa sababu tumewarasimisha wachimba madini wadogo wadogo kwa kuwawekea masoko ya madini, na tumeona pesa nyingi sana imepatikana. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kuhusu uchumi. Ni muhimu sana tukafahamu ya kwamba uchumi wetu umekuwa madhubuti kwa sababu tumewekeza katika ujenzi kama eneo moja kubwa, na ni kigezo cha ukuaji wa kiuchumi. Ujenzi umesambaa nchi nzima, barabara, miundombinu ya reli, tumetengeneza meli na maeneo mengi kabisa, na sasa tuna bwawa la Mwalimu Nyerere na vitu kama hivyo. Ujenzi huu, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, amesema lazima mambo haya yaendelee na Watanzania wanafahamu hivyo. Ujenzi mkubwa ni kigezo kikubwa sana cha ukuaji wa kiuchumi, na uchumi ukikua ndio tutapata fedha, watu watapata ajira nyingi za muda mfupi na muda wa kati, na hatimaye mwisho wa siku watu watapata kipato na wataweza kumudu maisha yao. Rai yangu kwa serikali, ziko fikra kadhaa, lakini ningependa kusisitiza ya kwamba ni muhimu tukaendelea kusimamia nidhamu ya kusimamia uchumi wetu. Tumefanikiwa sana kufanya mfumuko wa bei kuwa single digit, na kuna fikra nyingi kwenye eneo hili, lakini fikra moja ni bayana, ni kwamba mfumuko wa bei unapokuwa chini, mnufaika ni mwananchi wa kawaida na hasa mnyonge, ndiyo ambaye mkate utaendelea kuwa bei ile ile ndani ya muda mrefu. Ataongeza kipato, lakini bei ya mkate itabaki pale pale. Lakini wale wakubwa wakiuza mikate mingi, kwa sababu wananchi wote wanaweza kununua, na wao hatimaye wanaweza kutengeneza faida kwa maana hiyo. Kwa hiyo kuendelea kuweka nidhamu ya usimamiaji wa uchumi na hasa kuhakikisha ya kwamba inflation haiongezeki katika kiwango ambacho tume maintain ni muhimu sana kwa ukuaji wetu wa kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu ni masoko. Hapa Tanzania hatuna tatizo la uzalishaji. Wakulima wanalima mazao kila mwaka. Kinachotakiwa sasa hivi ni kutumia mageuzi makubwa ya kitehama kumuunganisha mkulima moja kwa moja na soko na kuondoa ukiritimba wa madalali. Wakulima wengi hawafahamiani na mnunuaji wa mwisho, lakini kama hapa tungekuja na private sector wakatengeneza mifumo ya kitehama ambayo inaweza kumwezesha mkulima akasema nina magunia 100 ya mahindi, nikapost hapo kwenye application fulani, alafu mtu fulani akasema nataka magunia 50 ya mahindi, akaingia kwenye application hiyo, akaingia, wataonana kama ambavyo mifumo hii duniani. Alibaba alianza kidogo hivi mwaka 99 yeye na mkewe, na anakubaliana na hichi ninachokisema ya kwamba biashara ndogo sana, ndogo na zakati wanaanzaga watu wachache. Hapa Tanzania kwa takwimu ni 2.9% tu ya biashara hizi zote za ndogo kabisa za kati na hizi ndogo kidogo ndio zina watu zaidi ya watu watano. Mahali kwingine kote ni watu wachache sana. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu utawala bora na uwajibikaji. Mimi ningependa kusema ya kwamba wakati wa msiba wa hayati Magufuli, wale watu walikuwa wanalia sio kwa sababu Rais Magufuli ametangulia mbele ya haki. Mimi nasema hapana. Wale watu walikuwa wanalia kwa sababu Rais Magufuli na Mama Samia walikuwa na jambo lao na wananchi wale. Na wale wananchi walikuwa wanalia Wakiwa wakionyesha concern yao kama yale ambayo Rais Magufuli na Mama Samia waliwaahidi, hayo ndiyo yatakayoendelea hata wakati Magufuli hayupo. Rai yangu kwa serikali, Mama Samia ameeleza msimamo, amesema tunaendelea, kazi iendelee. Rai yangu kwa serikali, usimamizi mzuri wa rasilimali za taifa letu unatokana na nidhamu nzuri ya viongozi wetu. Vita dhidi ya rushwa, vita dhidi ya ufisadi, vita dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma, mambo hayo hatutakiwi kurudi nyuma kamwe aslani. Kinyume na hapo, Watanzania wale walilia, watalia na baadhi yetu humu muda si mrefu, kwa sababu watasema tumewageuka. Rai yangu tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili ile ndoto ambayo walituletea yeye na Mzee Magufuli tukawaamini tukawapenda ikatimie chini ya uongozi wake katika kipindi hiki na kwa kadri ambavyo Mungu itampendeza na yeye mwenyewe, kwa maana hiyo na chama chetu cha Mapinduzi. Umuhimu sana kuliko yote, nimefurahia sana Mheshimiwa Rais amesema kukumbuka kuzingatia haki za watu wetu na hasa wanyonge ni muhimu sana. Viongozi wakaendelea kusimamia hilo wakati wote. Naomba kuunga mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana